Wengine wanatambua wapia wa pia wala sio wadau. Wadau ni kitu kingine, mdau wa kilimo, mdau wa amani, mdau wa elimu, wabia ni partners. Lakini je, tunapokuwa kila siku fanyike usikiaje? Sasa lakini badala ya kusubiri kuitwa na au kutoa maadili, tunajisimamia wenyewe, inabidi tunakuwa kuwafundisha watu wayajue. Unajua, mtu akijua kitu kwa undani, hata anapoomba anaomba kwa kumaanisha. Na ndio maana nimekuja na maandiko na ufafanuzi. Yaani imenigusa na imeniuma sana kuona hivi vitu vinakuja nchini mwetu, hakuna mila na desturi za asili.
Sawa sawa.
Sasa mimi kama mwalimu wa Injili, mtumishi wa Bwana na mzee wa kutosha, inabidi nitoe tamko ndio kama hivi.
Ndio. Amina, amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na Daktari Jacob Muteshi kwa ajili ya somo hilo. Ametuelezea nini hasa kilimsukuma. Lakini kwa siku ya leo ili somo limekuwa lenye baraka zaidi. Tumesikia mmomonyoko wa maadili, ushoga, ulawiti, usagaji umekuwa ukikithiri sio tu Tanzania hata duniani kote. Na kwa sababu serikali pia imeliona hilo na kuwaomba viongozi wa dini waweze kushirikiana nao kutoa elimu, basi imekuwa ni jambo jema kwa mchungaji na Daktari Muteshi kuanza katika kanisa lake hili la EAGT Kiloleli jijini Mwanza. Lakini pia mchungaji, umeelezea kwa undani pale kwamba huu sio wakati wa kupiga kelele kwa kumtafuta mtu mbaya, ila ni wakati wa kutoa elimu. Imekaaje hiyo?
Nimesema sio wakati wa kunyoshiana vidole, kutafuta mchawi. Tukifanya hivyo adui atatushinda. Tushikamane kwa maana ya kwamba kila mtu ana sehemu yake ya kufanya au kuplay part. Serikali ina sehemu yake, wazazi wana sehemu yao, viongozi wa dini tuna sehemu yetu, vijana kama vijana wana sehemu yao, na watoto wana sehemu yao. Kwa hiyo hayo ndio tuendelee kufundisha nyumba zetu za ibada. Kila mtu akijua ni wapi awajibike, tuunganishe nguvu zetu, tupambane, kwa sababu adui wetu ni mmoja. Wazungu wanasema we have a common enemy. Kwa hiyo wote mishale yetu elekeze pale badala ya kuelekezana sisi kwa sisi.
Asante. Dawa ya tatizo ni kuliface tatizo lenyewe na sio wakati wa kunyoshiana vidole. Lakini pia umesema ni wakati wa vijana, wazazi, hata na jamii. Wito wako kwanza kabisa kwa wazazi ambao ndio walimu wa kwanza wa watoto katika familia zetu ni nini, ili kuhakikisha kwamba swala hili la mmomonyoko wa maadili linatoweka na linakoma kabisa katika jamii yetu?
Wazazi wengi nadhani unaniunga mkono na kila anayenitazama ananiunga mkono. Wazazi wengi hawana muda na watoto. Hilo ni tatizo na ni kasoro kubwa sana. Na mimi nilikuwa nasema wazazi wajitahidi kuwa na muda na watoto. Watoto ni wa kuelekezwa. Watoto wanaenda kucheza kwa majirani. Ninyi mnawalea kwa maadili mema wazazi, lakini wanapokwenda kucheza huko wanakutana na maadili mengine, shuleni wanakutana na maadili mengine. Sasa wanaporudi, wazazi wawe na interest na kutaka kujua mtoto alipokwenda kucheza vipi alivyorudi, kwa sababu tunaposema ulawiti, watu wanakimbilia kusema watu wazima wanalawiti watoto. Ni kweli wanalawiti watu wazima, lakini vitoto vinalawitiana vyenyewe kwa vyenyewe. Sasa kitoto kikilawitiwa mapema bado kidogo, japokuwa hatutegemei kama kina madhara makubwa kwa kuwa ni vitoto vyenyewe, lakini ile njia ikianza kuchezewa, mtoto kwanza akishachezewa vile, unaona anageuka kuwa kama msichana msichana. Hata behavior zake huyu mtoto anaanza msichana, anabadilika, kupetiwa petiwa tu, kutekenywa tekenywa tu. Sasa mzazi unaona mtoto anabadilika, unakemea. Ndio maana yangu hiyo kwamba wazazi wachukue sehemu yao pamoja na malezi, lakini wawe na muda na watoto. Wazazi wako busy, wamama wako busy na safari, wako busy na biashara. Hata wengine tunaposema mrudi nyumbani muwe na muda na watoto, wanahamisha ofisi wanaihamishia nyumbani.
Nyumbani
Sasa watoto chezeni huko, sitaki kelele. Sasa urudi nyumbani kukaa na watoto.
kabisa.
Hilo.
Asante sana. Ni daktari na mchungaji Jacobo Muteshi akijaribu kuelezea ni nini hasa wazazi wafanye ili kuhakikisha mmomonyoko wa maadili katika jamii unapungua ama unatoweka kabisa. Amesisitiza kuhusu malezi, lakini ufuatiliaji wa wazazi kwa watoto wao katika kila hatua ya maisha yao, lakini kila siku watokapo na warudipo nyumbani.
Ulikuwa na wito kwa wazazi, jamii, pia serikali kwa ujumla, unaishauri nini sasa ili kusaidia mmomonyoko wa maadili uweze kutoweka nchini mwetu?
Sasa serikali kama unavyoona ndio dola.
Ndio.
Wahalifu watakamatwa here and there, lakini watapelekwa mahakamani, watapelekwa polisi. Sasa na wao watacheza sehemu yao, kwa sababu walawiti, wabakaji, haina haja kuzungusha kesi, upelelezi bado unaendelea. Sasa mtu amelawitiwa na wamempima, amekuta mbegu za mwanaume ndani ya mtu, upelelezi upi sasa? Sasa vitu kama hivyo, moja. La pili ni adhabu. Adhabu nadhani bunge nalishukuru limeshaanza kuchacharika kurekebisha vipengele vingine. Adhabu kali inatakiwa. Of course wengine wana overdo, wanasema wanyongwe, mimi siendi huko. Lakini mtu akipigwa miaka 30 na watu wa mitaani wanapata akili. Yani inakuwa ni onyo kwa wengine. Lakini miaka 3 faini milioni 1, nani anashindwa kulipa hiyo? Au faini au kifungo. Nasema faini na kifungo.
Sawa sawa.
Mchungaji inakuwa mkali.
Asante sana mchungaji na Daktari Mutashi amesema kwamba serikali lazima iweke sheria kali, lakini pia ihakikishe sheria zinafuatwa na adhabu iwe kali kwelikweli, ili kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinatokomezwa katika jamii. Neno lako la mwisho basi kwa mtazamaji wa News Update Media ambaye anakufuatilia hivi sasa ni
La mwisho watu wamrudie Mungu. Unajua vitendo hivi vinapata nguvu kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Nikisema wamemwacha Mungu sina maana kwamba waendi ibadani. Watu wengi wanakwenda ibadani kama maonyesho tu. Mimi nataka waende ibadani kwa maanisha kujifunza, kupata maarifa ya Mungu. Sasa unaingia ibadani una chati tu, una ibadani una daftari, una kalamu. Mimi nataka watu waende ibadani kama wanafunzi. Wakipata maarifa ya Mungu, hofu ya Mungu itaingia ndani mwao. Na mtu anataka kumlawiti, anasema hapana, maandiko anasema hivi. Si maandiko nimeyasoma hapa.
Kweli kabisa.
Anakataa. Sasa watu wanakubali kwa sababu hawana maandiko. Na kwa kuwa hawana maandiko basi kukondoa kondoo tu hivyo. Watu wamemwacha Mungu. Niseme watu warudi ibadani. Kila mtu na imani yake arudi ibadani. Msikitini waende, kanisani waende.
Ndio. Lakini cha mwisho kabisa, mafundisho yako yalikuwa ni mazuri na wengi wameyasikia kupitia mtandao huu wa kijamii. Huenda kuna mtu atakuwa na swali au atatamani kujifunza zaidi, kuweza kutupatia mawasiliano ama namna ambavyo ataweza kukupata kwa ajili ya maelekezo zaidi na mafundisho zaidi.
Namba yangu ni 0767 493 793.
Unaweza kurudia tena?
0767 493 793 na Airtel 0784 493 793. Ofisi yangu iko wazi kila siku saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Na hiyo ofisi yangu iko mkabala na kanisa lenyewe, ni hapo hapo kwenye eneo la kanisa nimejenga ofisi. Nasikiliza mashauri ya watu na washauri watu. Unajua mimi ni mwalimu wa ndoa, kwa hiyo ninashauri mambo ya ndoa vijana. Sasa kama na hili limeingia, waje wanione, nipo tangu saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kanisa liko Kiloleli kama inavyojieleza. Fika Kiloleli waulizie hoteli maarufu inaitwa Casanova. Mtu akifika Casanova anakuta mabango mengi mengi pale. La kwangu silipendelei, lakini zuri
Asante sana mchungaji.
ni zuri, lina picha yangu na picha ya mchungaji.
Sawa sawa. Ukifika maeneo ya Kiloleli pale utakuta bango kubwa, pana picha na nzuri kabisa kuliko mabango yote barabarani, limechorwa picha ya mchungaji na Daktari Jacob Mutashi, imepigwa vizuri kwa ustadi mzuri akiwa pamoja na mama.
Zuri, sio kuchorwa, imepigwa picha.
Asante sana daktari na mchungaji Jacob Mutashi kwa ibada ya leo, lakini pia kwa mawaidha mazuri. Mungu wa mbinguni akubariki.
Tubarikiwe wote. Mungu awabariki sana.
Amina. Amen.
Sema.
Tunaendelea na mahojiano ya hapa na pale na miongoni mwa waumini ambao wameshiriki katika ibada ya siku ya leo, na hapa namuona mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ni salama kabisa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Perusi Ezekiel.
Perusi Ezekiel. Hapa kanisani ni mshiriki wa kawaida ama una cheo kidogo?
Amini mzee wa kanisa.
Ndio. Na hapa naongea na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, unazungumziaje Ibada ya leo imekubariki kwa kiasi gani?
Ibada ya leo imenibariki sana, ilikuwa ni nzuri kwa ujumla, imetufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo mwenye kusikia na amesikia kweli, maana mchungaji amezungumzia habari ya ushoga na ulawiti, mambo kama hayo ambayo sasa hivi yamekithiri sana duniani.
Wito wako basi kwa jamii na serikali na watu wote ambao wanakutazama kupitia News Update Media ni nini kuhusiana na swala zima hili la mmomonyoko wa maadili, ikiwemo ushoga, usagaji na mambo mengine yanaendelea?
Mimi wito wangu kwa jamii, ninaomba wamama tukae pamoja na watoto zetu ili tuweze kuwa nao karibu. Kuna vitu watoto vinawapata, lakini wamama tumejikita sana kwenye hii habari ya 50 kwa 50, tumesahau maadili. Wamama wengi ninawaomba tujitahidi sana kuangalia watoto wetu kwa muda, hata kama tunafanya kazi zetu, lakini tukumbuke kuwa tuna watoto. Tusiache tu watoto wetu wajilee wenyewe, hapana. Mtoto akiharibika, cha kwanza baba anasema huyo mtoto ni mpumbavu, ni mtoto wa mama. Hapana. Lakini hata Biblia imesema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wamama, na uzuri hata rais wetu ni mama pia, atusaidie juu ya hili jambo ili kuweza tujikite kulea watoto wetu katika maadili yanayompendeza Mungu.
Sawa sawa, asante sana mama, Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina, nashukuru sana.
Amina, barikiwe.
Asante.
Asante. Na mtazamaji wa News Update Media, tunaendelea na mahojiano ya moja kwa moja kutoka katika kanisa la EAGT Kiloleli jijini Mwanza, na sasa naenda kuongea na mama mchungaji wa kanisa hili, atakwenda kutuambia majina yake kwa ujumla. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana kwa ibada ya leo.
Tunamshukuru Mungu anatuwezesha.
Amen. Mama, naomba utuambie majina yako yote.
Mimi naitwa Mchungaji Muteshi, lakini jina kamili naitwa Lucy Muteshi.
Sawa sawa, Lucy Muteshi, mama mchungaji Muteshi. Mama huyu ni mwinjilisti, ni mchungaji, lakini pia ni mwimbaji. Amekuwa mbaraka kipekee sana katika ibada ya siku ya leo. Mama mchungaji, unazungumziaje swala zima la mmomonyoko wa maadili ikihusisha ushoga, usagaji na mambo mengine kama hayo, kama mchungaji alivyotuelezea kwa siku ya leo? Ni nini basi kifanyike, ikiwa kama wito wako kwa jamii, lakini pia kwa taifa na kwa watu ambao wanakutazama?
Asante, nashukuru kwa nafasi hii, lakini nizungumzie kusema kwa kweli ya mambo yanatuchanganya, tunashindwa hata tufanyeje. Yaani kwa lugha nyingine naweza nikasema ni kama hatuelewi, lakini basi tuseme kwamba kwa sisi tunaoamini kwamba hili neno ni tunaita nguvu za giza, kwa sababu mtu mwenye akili za kawaida hawezi kufanya vitendo kama vinavyofanyika sasa hivi.
Hatuelewi.
Unaona, hawezi kabisa. Kitu ni kama watu wanatumika fulani. Kwa mtu mwenye akili zake huwezi ukamuoa mwanamke mwenzako, huwezi ukaoa mwanamume mwenzio. Ni vitu vinavyotisha. Haya, unashangaa mtu anabaka mtoto wake, unashangaa mtu unampa mtoto wake kukubebea tu, baadaye hata mnasafiri kwenda wapi unakuta mtoto kishamharibu. Haya sasa alafu tunasema kwa nini ni pepo? Kwa sababu unakuta hata mtu anafanywa vitendo mtoto hata asemi, anaona kawaida tu.
Asemi.
Kwa hiyo ni kitu fulani. Kwa hiyo kwa sisi au na watu wengine, hata kama wajui kuomba Mungu, tujifunze kuomba Mungu kukataa hii hali.
Amen.
Hakuna kitu kingine kitakachotusaidia. Pamoja na serikali itaweka nguvu kuzuia, kukataza, kufanyaje, lakini hebu tuombe Mungu zaidi atusaidie. Kwa nguvu zetu wenyewe, kwa hii hali haitawezekana.
Kabisa.
Kwa sababu hata idadi watu wanaijua, hata we mwenyewe, hata kama watu wengine hawaeleweki, hawajulikani, lakini ni vitu vinaeleweka, vipo vingi mno.
Vinaeleweka.
Watoto wadogo, yani sasa sijui tufanyeje. Hatuwezi kufunga mashule, watu wasiende shuleni, boarding haziwezi kufungwa, lakini ni Mungu tu mwenyewe aingilie kati kutusaidia tu.
Hatuwezi. Ni Mungu peke yake. Sawa sawa. Ni maneno ya hekima na ya busara kabisa kutoka kwa mama mchungaji na Daktari Muteshi akituambia salama yetu ni kujikabidhisha miguuni pa Mungu. Salama yetu ni kumlilia Mungu ili aondoe hii roho chafu inayotembea katika ulimwengu huu kusababisha mmomonyoko huo mkubwa wa maadili. Neno lako la mwisho kwa watazamaji ni lipi, mama mchungaji?
Mimi nasema Yaani wote tushirikiane, isiwe kazi ya viongozi, isiwe kazi ya kusema labda wachungaji wote, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kila mmoja alinde watoto wa mwenzake.
Ndio.
Unaona, tusimwachie kazi mtu mmoja au kwamba haya mambo ya viongozi bwana, hata sisi walioko chini wote tushirikiane, kwa makanisa kuanzia wa kwanza aliye mkubwa aliye mdogo, wote tushirikiane.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hivyo hivyo kwenye dini zetu zote, hivyo hivyo serikalini, vipengele vyote, kila mtu alinde, kila mtu alinde mtoto wa mwenzake.
Alinde. Asante sana. Ni kushirikiana, tushirikiane. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, tushirikiane kuwalinda watoto wetu katika jamii. Mungu wa mbinguni akubariki sana mama mchungaji.
Amina. Asante sana, asante sana. Nawatakia huduma njema, kazi njema, tushirikiane. Naamini Mungu atatusaidia.
Amen. Barikiwe sana mama mchungaji. Amen. Na hapa basi tuenda kuongea na mtu wa mwisho atakwenda kutuambia anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Ubarikiwe sana kwa huduma ya leo.
Asante.
Unaweza kutuambia majina yako tafadhali?
Majina yangu naitwa James Pius, ni mzee wa kanisa, mzee kiongozi kanisa la EAGT Kiloleli, nachungwa na mchungaji Dr. Jacob Mutash.
Sawa sawa, ni miongoni mwa wazee wa kanisa lakini ni mzee wa kanisa kiongozi. Tumeshuhudia kuna wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili ikiwemo ushoga, usagaji na ulawiti. Lakini sasa wito wako ni upi sasa kwa jamii ama kwa serikali ama kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa kupitia News Update Media kuhusiana na namna ya kutokomeza swala hili?
Na laani vikali, napinga vikali vitendo hivi vya usagaji, ulawiti, ndoa za jinsia moja, hata ndoa za utotoni, vyote tunavipinga kabisa.
Ndio.
Na kama tulivyojifunza leo kupitia mchungaji Dr. Jacob Mutash, tumeona kwa ushahidi wa maandiko vitu hivi havikubaliki, na dunia ya kwanza iligharikishwa kwa mambo hayo ya ulawiti na ufiraji kama tulivyoona kwenye maandiko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi napinga kabisa kabisa vitendo hivi kwamba havipasi kuendelea, na mtu yoyote muungwana anapaswa kuvipinga kabisa vitendo hivi vitokomee.
Sawa sawa.
Naam, kwa jamii ni kwamba tushikamane pamoja, tukemee, tupaze sauti, tukemee jambo hili. Lakini tuwasaidie wale wenye wazazi, tulinde watoto, tuwafundishe watoto, tuwakague watoto, lakini pia tufuate maelekezo ya Biblia. Inasema mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hata iacha hata japokuwa mzee. Kwa hiyo tuwalee watoto katika njia inayowapasa, tuwafundishe kuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu, kuwa na maadili mazuri.
Ndio.
Naam, wito wangu kwa serikali ni kwamba wale wote wanaosapoti na kufundisha washughulikiwe kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sawa sawa.
Naamini tunazo sheria za nchi nzuri, washughulikiwe kwa mujibu wa sheria hiyo. Lakini kwa wale wanaoimba, naona kuna wasanii wanaimba, watunge nyimbo za kukemea na kulaani vitendo hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana. Alikuwa ni mzee wa kanisa kiongozi ambaye amejaribu kusema yale ambayo pengine yangefanyika ili swala lingetoweka ama lingepungua kwa kiasi chake. Mungu wa mbinguni akubariki.
Asante, asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa News Update Media, ni tulikuwa mbashara kutoka kanisa la EAGT Kiloleli jijini Mwanza. Na mpaka hapa hatuna la ziada kutokea katika kanisa hili. Lakini shukrani za kipekee zikwendee wewe mtazamaji wetu wa News Update Media kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki maalum ambacho kilikuwa kiendeshwa na mchungaji na Daktari Jacob Mutash. Lakini shukrani pia za kipekee ziendee uongozi wa kanisa la EAGT Kiloleli kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kushirikiana pamoja nao katika ibada hii maalum kwa siku ya leo. Lakini kwa siku ya leo nyuma ya kamera namba 1 alikuwepo Jamari Jafari, lakini kamera namba 2 ilikuwa pamoja na Ari, lakini pia mrusha matangazo yetu kwa siku ya leo ni Isaac Joseph. Nami mtangazaji wako kwa siku ya leo si mwingine ni Rebecca Kabengwe. Karibu uendelee kubarikiwa na matangazo mbalimbali na vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vikiruka kupitia News Update Media. Nikukumbushe tu, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata matangazo haya mara tu yanapokuwa hewani. Mungu wa mbinguni akubariki mpaka wakati mwingine, kwa heri.